Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Kapu la Habari niweze kuwasilishia yale ambayo yameshughulisha chumba cha habari kwa siku ya leo, kwa upande wa habari za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Rajab Shaban Matuga nitakayesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tutakuwa naye Nuhu Stima hapo baadaye. Awali ya yote, mtazamaji, tuangazie muhtasari wake. Wananchi wa vijiji vitatu wilaya na mkoa wa Singida waomba kujengewa daraja katika mto Mgori kuepukana na adha zinazowakabili wanapovuka mto huo. Wananchi wa kijiji cha Mwamdaki wilaya ya Uyui mkoani Tabora wameiomba serikali kuwajengea kivuko kitakachowawezesha kufikia huduma za jamii. Katika habari za kimataifa, nchi wafadhili zaahidi dola bilioni 1.3 za misaada ya kiutu kwa Sudan. Na mtazamaji, awali ya yote nikukumbushe, mbali na kuyafuatilia matangazo haya kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV, lakini pia unaweza kuipata taarifa yetu ya habari kupitia YouTube account ya kwa jina la Mahaasin TV Official Channel. Mbali na hivyo, unaweza kuipata taarifa hii ya habari kupitia Azam Max App. Tuanze habari za kitaifa kutoka kanda ya kati mkoani Singida. Wananchi ikiwemo wanafunzi wa vijiji vitatu vya Mgori, Mkola na Sugana katika wilaya na mkoa wameiomba serikali, wameeleza kukabiliwa na adha kubwa ya kujaa maji mara kwa mara kwa mto Mgori, hali ambayo inapelekea kukwamisha shughuli za kimaendeleo ikiwemo wanafunzi kushindwa kufika shuleni hasa mvua zinaponyesha. Kutoka mkoani Singida, Ramadhan Idi ana masimulizi kamili.
Haya ni baadhi ya matukio ya uvukaji mto Mgori ambapo baadhi ya wananchi wanaoshindwa kuvuka maji hulazimika kubebwa kwa kutozwa kiasi cha shilingi 3,000.
Oya, shilingi ngapi kumvusha? 3,000.
Na baadhi ya matukio mara nyingi yanahatarisha maisha ya wanaovuka maji, kwani hulazimika kubeba hata vyombo vya moto zikiwemo pikipiki. Wanafunzi hushindwa kuvuka mto na hii ikawa ni miongoni mwa sababu za utoro katika shule za ng'ambo ikiwemo shule ya sekondari Mwanamwema Sheni.
Wanafunzi tunapata tabu sana mvua ikinyesha, maji yakijaa tunasubiria mpaka tukisubiria yakipungua ndo tunapita. Tunapita kwa tabu sana. Kwa hivyo sisi wenyewe hatuwezi kupita, bali tunavushwa.
Huwa nikiona maji yamejaa kabisa, mimi narudi nyumbani, siwezi kusubiria eti maji yapungue, maana yaweza kutokea maji yanaongezeka, upo katikati ya mto, kwa kuna hatari kubwa sana kuchukuliwa na maji.
Shule yetu iko mbali kidogo na baadhi ya vijiji, kwa mfano Mkola, Sugana, lakini pia kufika katika hivyo vijiji lazima uvuke mto. Sasa wakati mwingine mto umekuwa unasababisha utoro kwa wanafunzi, kwa sababu kwa mfano sasa hivi msimu wa mvua zikiwa zinanyesha zimekuwa zinapelekea wanafunzi wengi kutokufika shule, kwa sababu wakifika mtoni pale wanakuta tayari mto umejaa.
Kutokana na changamoto hizo, tayari serikali imetenga kiasi cha shilingi milioni 400 ambazo zinaenda kusaidia kujengwa kwa daraja ambalo litaleta suluhu ya kudumu kwa wananchi.
Tunashukuru sana serikali ya Mama Samia kwa kutupa fedha milioni 413,950,000 kwa ajili ya kujenga hili daraja hapa, ambalo daraja hili sasa litakuwa ukombozi kwa wananchi wa kata ya Mgori na maeneo mengine.
Ndani ya kipindi cha miezi 8, mkandarasi anatarajiwa kuwa awe amemaliza ujenzi wa daraja hilo.
Mkataba umesainiwa wa miezi 8, daraja litakuwa limekamilika. Tumesaini mkataba wa kujenga daraja hapa, lakini barabara ya Mkola kilomita 2.5 na kujenga daraja lingine pale njia ya Mkola milioni kama 200 na pointi, ili wananchi wa kata hii waendelee kufurahia matunda ya serikali ya Mama Samia.
Kutoka mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Asante sana Ramadhan Idi kwa undani wa taarifa hiyo kutoka mkoani Singida. Mtazamaji, tunatoka kanda ya kati tunaelekea kanda ya magharibi kutoka mkoani Tabora. Wananchi wa kijiji cha Mwamdaki kilichopo kata ya Kizengi wilaya ya Uyui mkoani Tabora wameiomba serikali kuwajengea kivuko kitakachowawezesha kuzifikia huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo afya na elimu kutokana na kivuko walichokuwa wanatumia hapo awali kuharibiwa na mvua zinazoendelea kunyesha. Taarifa kutoka mkoani Tabora anakuja nayo Saidi Kapalila.
Kufuatia changamoto ya kivuko hicho katika eneo la mto Ng'wara uliopita katikati ya kijiji cha Mwamdaki, ambapo changamoto hiyo inadaiwa kudumu kwa zaidi ya miaka 25 bila kuwa na suluhu yoyote. Hii leo mamia ya wakazi wa eneo hilo wakiwa katika eneo la mto huo wanabainisha adha ambazo wamekuwa wakipitia na ombi lao kwa serikali.
Huu mto umepita katikati ya kijiji. Kwa wanakijiji walioko huku ili wapate huduma za huku inakuwa ni changamoto. Lakini ili aende sokoni anahitaji kupita hapa. Sasa leo tunayapitisha wapi? Kwa mfano kipindi hiki inafikia mahala tunakosa mahitaji muhimu au kupata fedha za kujikimu kuendeleza maisha yetu kwa sababu hatuna miundombinu ya kusafirisha mazao yetu kuyapeleka kwenye soko. Kwa kama serikali itasikia kilio hiki, tuweze kupata daraja ili magari yaweze kupita, tuweze kupata fursa ya kusafirisha mizigo na kwenda mahara kwa urahisi, hata kupeleka wagonjwa wetu. Ukiwa hapa Ndara inapatikana huku na ni hospitali kubwa ambayo tunategemea mtu akitaka kufanyiwa operation aende kule. Wetu wengi wanapoteza maisha kwa sababu unakuta mto umejaa na hapo umepungua kidogo.
Sababu ya kukosa daraja ndio maana hata uchumi wetu hauendi, maana walio wengi wanaopita kwenye mavyombo kama haya ni wale wenye roho ngumu. Lakini kama huna roho ngumu, una shida ng'ambo ya sehemu fulani, inakulazimu uache ili usilisi maisha yako. Na sisi walemavu, mimi nikifika pale kwenye mitumbwi hii, kwa lugha sahihi wanaita mabeni, ina maana lazima, siwezi nikapanda peke yangu, lazima nipandishwe na miguu yangu hii, na nikifikishwa ng'ambo lazima tena nishushwe. Changamoto kubwa sana, tunahitaji daraja.
Huu mto kwa kweli wengi wanapoteza maisha. Mahitaji ya ng'ambo ya huku, wananchi wanahitaji wapite ng'ambo ya huku, wanahangaika. Kwa kweli kuna minada ipo huku, kuna shule iko huku. Kwa kweli sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan tunamuomba, pamoja na mheshimiwa diwani na mbunge, wote tunawaomba washirikiane, hawa watu waepuke na maafa haya.
Akizungumza na wananchi wa eneo hilo waliokusanyika kwenye mto Ng'wara, shabaha ikiwa ni kujua suluhu ya kivuko hicho, diwani wa kata ya Kizengi Athmani Mihambo, mbali na kukiri kuwepo kwa kadhia hiyo, anabainisha mikakati ya serikali katika kutatua suala hilo.
Kikubwa, changamoto ni kubwa ambayo inapelekea maisha ya watu kuwa hatarini sana, jambo ambalo wamedumu nalo kwa muda mrefu, kiwango cha chini zaidi ya miaka 25 wanahangaika na mto huu. Mto huu umepelekea watu kushindwa kufanya biashara. Kitu ambacho nawaahidi hapa, uongozi wetu ni sikivu sana, kuanzia rais na viongozi wengine wote. Sasa naamini watalichukua hili, na mimi kwa sababu ni diwani naondoka nalo hili kulipeleka halmashauri, lakini pia nawaomba viongozi wa ngazi ya juu zaidi na wenyewe walichukue, na wananchi tuwe na subra. Mwenyezi Mungu atasaidia, rais wetu ni msikivu, atatujibu.
Kutoka Tabora, Saidi Kapalila, Mahaasin TV.
Asante sana Saidi Kapalila kwa undani wa taarifa hiyo. Mtazamaji, tukiendelea kuzitazama habari za kitaifa, tunatoka kanda ya magharibi, tunatoka mkoani Tabora, tunaelekea kanda ya kusini kutoka huko mkoani Mtwara. Halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara imeeleza kujizatiti kuhakikisha wanamaliza changamoto ya uhaba wa madawati, viti na meza kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari ili kuhakikisha hakuna mwanafunzi anayeketi sakafuni wakati wa masomo. Taarifa kutoka mkoani Mtwara inasimuliwa hapa studio na Nuhu Stima.
Katika kufikia azma hiyo, Manispaa ya Mtwara Mikindani imekabidhi viti na meza 410 kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Sino Friendship Tanzania.
Tumepambana mpaka sasa hivi, Mheshimiwa Mstahiki Meya, wewe unajua tumetengeneza madawati 500 ndio ambayo yamekamilika, lakini lengo la manispaa ili kuondoa watoto wote changamoto ya kukaa, ya changamoto ya kubanana, kwa sababu waliokuwa wanakaa chini ni hapa, ila huko wengine tu wanabanana. Tuna shule zetu za sekondari 16, lakini shule hii tunataka tulimalize hili zoezi. Na Mstahiki Meya, hakuna kikao kama hiki mwakani cha habari ya viti na meza.
Ujio wa viti na meza hizo 410 unakwenda kumaliza kabisa changamoto iliyokuwepo hapo awali kwa baadhi ya wanafunzi kuketi chini katika shule ya sekondari Sino Friendship Tanzania.
Kulikuwa kuna changamoto ya uhaba wa viti na meza kwa wanafunzi, hali iliyokuwa inapelekea baadhi ya wanafunzi kukaa wawili wawili na wengine kukaa chini. Ili tukio la kutuletea viti 410, hali inayopelekea sasa kutokuwepo na upungufu wa viti na meza katika shule hii. Wito wangu kwa wanafunzi, lakini pia walezi na wazazi na jamii inayozunguka shule kuhakikisha kwamba tunavihifadhi viti hivi ili viweze kutumika kwa matumizi makubwa na maslahi mapana kwa ajili ya kizazi cha baadaye.
Kabla ya kuja haya madawati, kwa kweli tulikuwa tunapata shida sana katika usomaji. Yaani dawati moja tulikuwa tunakaa watu wawili watatu, kwa hiyo hata kwenye kuandika vile tulikuwa tunapata shida, tulikuwa tuandike vizuri kwa kweli. Kwa sasa hivi tunaweza tukasoma vizuri kwa kujiamini kabisa.
Baada ya kukabidhi samani hizo, mstahiki meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, Saidi Mohamed Zaid, ameitaka halmashauri hiyo kuongeza nguvu kuhakikisha wanamaliza changamoto ya madawati, viti na meza katika shule zote za Mtwara Mikindani.
Leo tulikuwa katika hafla ya kukabidhi viti na meza 410 kwa ajili ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya Sino. Viti hivi na meza vitasaidia sana kuboresha mazingira ya kujifunzia kwa wanafunzi wetu, na ambao tulikuwa na matatizo haya kwa muda mrefu, lakini tumeshamaliza kwa kutumia fedha zetu za ndani za manispaa ya Mtwara Mikindani. Natoa wito kwa mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani kuhakikisha kufuatilia shule zingine ambazo zina changamoto kama hizi nazo tuweze kupunguza au kumaliza kabisa.
Shukrani sana Nuhu Stima kwa undani wa taarifa hiyo kutoka mkoani Mtwara. Mtazamaji, tunatoka kanda ya kusini tukiendelea kuzitazama habari za kitaifa, tunaelekea kanda ya kaskazini kutoka mkoani Arusha. Kiasi cha shilingi milioni 98 kutoka katika mapato ya ndani ya kijiji cha Kilima Moja kilichopo halmashauri ya wilaya ya Karatu mkoani Arusha zimetumika kujenga ofisi ya kijiji hicho kama sehemu ya kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Taarifa kutoka mkoani Arusha inasimuliwa na Zuberi Mgaya kutoka hapa studio.
Akizungumza mara baada ya kufanya ziara ya kutembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa mradi huo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Karatu Juma Hokororo amesema mradi huo ukikamilika utaweza kuhudumia wananchi zaidi ya 4,500 wa kijiji hicho.
Kijiji hicho kwa kutumia mapato yake ya kijiji waliweza kuwa na wazo la kujenga ofisi ya kijiji, na tulikuja kukagua maendeleo ya ujenzi wa ofisi hii, na tumeambiwa na wataalamu hapa kwa sasa wamefikia 98% na jengo hili linaelekea kukamilika kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa kijiji hichi cha Kilima Moja. Na gharama ya ujenzi huu ni jumla shilingi milioni 98. Mradi huu ukikamilika utaweza kuhudumia wananchi zaidi ya 4,500 ambao wanapatikana katika kijiji hichi.
Aidha, Hokororo ameipongeza serikali ya kijiji hicho huku akitoa wito kwa viongozi wa vijiji vingine wilayani humo kuiga mfano huo ili kufikia lengo la serikali kutoa huduma bora kwa wananchi wake.
Ni wapongeze serikali ya kijiji kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, lakini pia kwa yale mapato ambayo yanatokana na kijiji kuweza kuonyesha kitu kama hichi. Kwa kweli hii ni chachu na inazidi kuwapa hamasa wenye vitu wengine wa vijiji vingine ambavyo vinatuzunguka katika halmashauri yetu ya wilaya ya Karatu. Sisi tuna takriban ya vijiji 57, lakini tunaona kijiji hichi kimeweza kujenga ofisi hii ya kisasa kwa ajili ya kuhudumia kijiji chao. Kwa hiyo tunachowaomba kingine ni wenye viti wa vijiji waangalie pia kwa mapato yao ya ndani wanayopata katika vijiji vyao kuweza kujenga ofisi kama hizi ili kuweza kutoa huduma iliyo bora.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya kijiji hicho amesema lengo lao ni kuhakikisha wanaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika kijiji hicho.
Bila amani hatuwezi kufanya hizi kazi. Hizi kazi tunafanya kwa sababu nchi ina amani. Lakini sisi kama kijiji Tumekubali kufanya kazi hii kwa sababu tumewekwa hapa na wananchi. Na wananchi wakituweka lazima sisi tuonyeshe kitu cha kufanya. Nimeingia mwaka jana mimi hapa, lakini mwaka huu ofisi inaonekana yakamilika, na mwakani Mungu akipenda kuna miradi mingine itaendelea. Tutatumia fedha hizi za ndani kama alivyosema mkurugenzi, lakini tutaongeza bidii katika makusanyo yetu madogo madogo ya ushuru, angalau tujenge miradi mingi zaidi. Tunategemea kujenga fremu za biashara mahali hapa, lakini baadaye pia tunategemea kujenga nyumba ya mama na mwana kwenye zahanati ya Kilima Moja.
Naam, ni Hilal Sefuriami nasi Zuberi Mgaya kama ambavyo nimekufahamisha hapo awali. Mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo kutoka mkoani Arusha, tunatoka kanda ya kaskazini tunarejea kanda ziwa kutoka mkoani Mara. Serikali mkoani Mara imesema imeendelea kufungua milango kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi katika sekta mbalimbali za kiuchumi mkoani humo, hususan sekta ya uvuvi, kutokana na idadi kubwa ya wananchi wa mkoa huo kutegemea sekta hiyo katika shughuli zao za kujitafutia kipato. Taarifa kutoka mkoani Mara inasimuliwa na Zuberi Mgaya kutoka hapa studio.
Hayo yamebainishwa na kaimu katibu tawala wa mkoa wa Mara Mhandisi Mwita Okayo wakati akifanya kikao maalum na wafanyabiashara wa samaki pamoja na wajumbe kutoka makao makuu ambao wameutembelea mkoa huo na kuona fursa mbalimbali za uwekezaji hususan sekta ya uvuvi.
Mkoa wetu wa Mara una eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 30,150. Asilimia 64 ya eneo hilo la mkoa ni nchi kavu na asilimia 36 ni eneo la maji. Kule shughuli kubwa zinazofanyika kule ni uvuvi. Kwa hiyo ziko wilaya ambazo shughuli zao kuu za kiuchumi ni uvuvi. Ili tuwekeze vizuri katika mkoa huu tutumie hiyo 36%. Yaani kuna mtu amezaliwa ana zaidi ya miaka 80, yeye anachojua ni maji.
Akitoa maelekezo ya kitaalamu, afisa uvuvi mkoa wa Mara Bi Ghati Kisieri amesema idadi kubwa ya vijana wameendelea kuichangamkia fursa ya ufugaji wa samaki kwa kutumia vizimba na hivyo kuwaomba wadau wa uwekezaji kujitokeza kwa ajili ya kuendelea kukuza sekta hiyo.
Tumetenga maeneo kwa ajili ya uwekezaji wa ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba, ambako mpaka sasa mkoa wangu una jumla ya vizimba 309 na bado vinaendelea kutengenezwa. Hivi ninavyoongea naweza kukuta hata wiki hizi vimeingia hata 20. Lakini pia mmesema mnafanya kazi kwa kushirikiana na serikali kwa mujibu wa dira ya taifa. Niseme tu kwamba kama mlivyoona zipo nafasi mbalimbali ambazo, fursa mbalimbali ambazo zimetolewa kwa vijana hasa kwenye sekta hii ya uvuvi. Katika pita pita zangu wengi wameichangamkia sana hii sekta ya uvuvi. Lengo kubwa pia ni kutafuta masoko na kukuza uchumi wa uzalishaji ndani ya nchi na katika mkoa.
Kwa upande wao, baadhi ya wajumbe kutoka makao makuu wamesema ipo haja ya wadau wa uwekezaji kuendelea kujitokeza kwa wingi katika mkoa wa Mara kufuatia uwepo wa fursa hiyo ambayo ndiyo uchumi tegemezi kwa wananchi wa mkoa huo.
Katika vizimba tumeona kwamba kuna fursa kwanza ya ufugaji wa mbegu, wale mama wa kutotoa vifaranga. Tumeona ni changamoto, kumbe vizimba vingi vipo lakini vingine havina hata samaki. Kwa hiyo tunahitaji uwekezaji wa hali ya juu kwa watu binafsi na kwa mataasisi mbalimbali.
Dira imesema 70% iweze kutoka katika private sector au sekta binafsi na 30% itoke serikalini. Kwa maana hiyo basi kuicomplement ile dira iweze kufanya kazi vizuri, tunahitaji kuingiza nguvu kazi sana iliyothabiti katika kufanikisha malengo yetu ya dira.
Kila mwaka watu wanaongeza idadi ya vizimba na kila mwaka vizimba vile wanavuna, ina maana kwamba vinabaki tupu, vinahitaji bidhaa mpya.
Na mtazamaji, kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka mkoani Mara kama ambavyo imesomwa kutoka hapa studio na Zuberi Mgaya, kunatufanya tutoke kanda ziwa na kuelekea jijini Tanga, tukiangazia taarifa inayosema halmashauri ya jiji la Tanga imeanza zoezi la kufunga taa za barabarani katika barabara mbalimbali za jiji hilo, ambapo taa 200 zinataraji kufungwa katika maeneo mbalimbali na kubadilisha taa zinazotumia nishati ya umeme na kuweka taa zinazotumia nishati ya jua. Akiongoza zoezi la kupokea taa 114 kutoka kwa mzabuni, mstahiki meya wa halmashauri ya jiji la Tanga Selebosi Mustafa amesema taa hizo zinakwenda kufungwa katika barabara ambazo ni alama ya jiji hilo.
Baada ya kupokea taa hizi tumezielekeza zikafunga katika barabara zile ambazo kwa njia moja ama nyingine ni barabara ambazo zinaonyesha sura halisi ya Tanga, lakini kingine ni barabara zile ambazo ni hatarishi, ili kutoa ulinzi kwa wananchi wetu walio katika maeneo yale ambayo ni hatarishi. Hivyo kwa leo tunaanza kwenda kufunga taa zilizoko Taifa Road, ambao total numbers ya taa ambazo zitafungwa pale ni taa karibuni 54, ambao ni barabara katikati ambayo inaelekea ndani ya Chama cha Mapinduzi au katika jengo la ofisi kuu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini baada ya barabara hiyo kufungwa taa hizo leo, zoezi litaendelea kwa kufunga taa barabara ile ya Tanga Beach Hotels.
Selebosi amesema pamoja na mambo mengine, ufungaji wa taa hizo za nishati ya jua unalenga kupunguza gharama za uendeshaji.
Kwa maana kwamba sasa wananchi wa eneo lile watapata taa endelevu, sio taa zile ambazo zitakuwa zinawaka baada ya kulipa bili ya umeme. Hivyo nitoe rai kwa wananchi wa jiji la Tanga kwamba taa hizi ni taa za kwao, taa hizi ni taa zinazotokana na kodi za wananchi wa jiji la Tanga, ni taa ambazo zitaleta mwanga katika jiji letu la Tanga. Hivyo basi sisi kama sehemu ya wananchi wa jiji la Tanga ni kuendeleza kuzilinda taa hizi kwa usalama zaidi ili ziendelee kudumu.
Naam, mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka halmashauri ya jiji la Tanga ndio tamati ya habari za kitaifa ndani ya Kapu la Habari. Navuta pumzi kwa sekunde chache, punde nitarejea tena hapa na kuweza kumwalika Nuhu Kasimu Stima ambaye atakuja na yale aliyotuandalia kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nami ndani ya Kapu la Habari na asante sana kwa kuendelea kuchagua Kapu la Habari kutoka hapa Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Na sasa ni wakati wake Nuhu Stima kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Nchi wafadhili zimeahidi dola bilioni 1.3 za misaada ya kiutu kwa Sudan katika mkutano wa kimataifa uliofanyika mjini Berlin Jumatano ya Aprili 15, 2026. Kwa upande wa Ujerumani imeahidi kutoa euro milioni 230, ambapo ahadi hizo za ufadhili zimekuja wakati ambapo vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo vimeingia mwaka wa 4 sasa. Katika ujumbe aliotoa kwa njia ya video, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema jinamizi la vita huko Sudani ni sharti lifike mwisho. Washiriki wengi wa mkutano huo wametoa wito wa usitishwaji mapigano mara moja kwa ajili ya misaada ya kiutu kama hatua ya kwanza ya kuelekea mchakato mpana wa amani ya kudumu. Mwenyeji wa mkutano huo alikuwa Ujerumani kwa ushirikiano na Marekani, Uingereza, Ufaransa, Umoja wa Ulaya na Umoja wa Afrika. Kwingineko, afisa katika ofisi ya rais ya Lebanon ameliambia shirika moja la habari kuwa nchi hiyo haina taarifa yoyote kuhusu mawasiliano yajayo na Israel kufuatia ujumbe wa rais wa Marekani Donald Trump aliyodokeza uwezekano wa mazungumzo kati ya viongozi wa mataifa hayo mawili. Siku ya Jumanne ya Aprili 14, 2026, maafisa wa Israel na Lebanon walifanya mazungumzo mjini Washington DC, ikiwa ni mara ya kwanza kwa pande hizo kufanya mazungumzo ya moja kwa moja tangu mwaka 1993. Lebanon ilielezea mazungumzo hayo kuwa yenye tija, huku Israeli ikisema kwamba pande zote ziko upande mmoja wa mlinganyo, ingawa mashambulizi ya Israeli dhidi ya kundi la Hezbollah yanaendelea.
Tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa, nchi zinazoiunga mkono Ukraine zimesisitiza tena dhamira yao ya kuendelea kuiunga mkono kijeshi nchi hiyo katika mkutano uliofanyika mjini Berlin. Akizungumza mara baada ya mkutano huo, katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Mark Rutte amesema licha ya changamoto zinazoikabili Ulaya, ni sharti wahakikishe kuwa wanaweza kuisaidia Ukraine kikamilifu. Kwa upande wake, waziri wa Ujerumani amesema msaada kwa Ukraine haustahili kupunguzwa kivyovyote vile licha ya macho yote ya dunia kuelekea katika mzozo wa Mashariki ya Kati. Inaelezwa kuwa kundi la ulinzi kwa Ukraine ni kundi la takriban mataifa 50 yanayoisaidia Ukraine na msaada wa kijeshi. Na huu ndio mwisho wa habari za kimataifa kutoka hapa Mahaasin TV. Msomaji wako ni mimi Nuhu Kasim Stima.
Naam, asante sana Nuhu Stima kwa yale ambayo umetuandalia na kutusimulia kwa upande wa habari za kimataifa. Mtazamaji, kabla sijaweza kukuaga na kuhitimisha kapu la habari kwa siku ya leo, tuangazie mukhtasari miongoni mwa taarifa ambazo tulizokuwa nazo leo hii. Wananchi wa vijiji vitatu wilaya na mkoa wa Singida waomba kujengewa daraja katika mto Mgori kuepukana na adha zinazowakabili wanapovuka mto huo. Wananchi wa kijiji cha Mwamdaki wilaya ya Uyui mkoani Tabora wameiomba serikali kuwajengea kivuko kitakachowawezesha kufikia huduma za jamii. Katika habari za kimataifa, nchi wafadhili zaahidi dola bilioni 1.3 za misaada ya kiutu kwa Sudan. Na kwa nukta hiyo mtazamaji, ndio tamati ya kapu la habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa yetu nyingine ya habari usikose kuungana nasi hapo kesho inshallah, muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wale wote tulioshirikiana pamoja, ikiwemo mwakilishi wetu kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, mimi ni Rajab Shaban Matuga niliyesoma habari za kitaifa, na kwa upande wa habari za kimataifa tulikuwa naye Nuhu Stima. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali vinavyofuata kutoka hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni na kwaherini kwa sasa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.